Professionalism maana yake wasio kwenye mambo ya kijingajinga, mambo ya kando kando, wahakikisha kwamba wanakuwa serious kwenye mashindano hayo, lakini pia ni vizuri zile tabia zile za kupokea wageni pia zife.
Na timu zingine, kwa sababu unajua familia ya mpira barani Afrika ni familia moja kubwa, na hata South Africa pale walikwenda nani wale Ahli walipokewa na Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns walikwenda Egypt walipokewa na Zamalek. Kwa hivyo sio kitu ambacho kinapendeza sana, lakini it's very easy to ignore pia, kwa sababu katika hali ya kawaida tunu, wewe timu yenu Tanga kule Coast, kwa mfano Coast walivyokwenda kucheza na Yanga FA kule pale Arusha, Coast tuseme wamepokewa na AFC, kutakuwa kuna shida gani? Sio wamepokewa kwa sababu ile ni timu ya mpira na watakwenda kwenye sehemu ambako kuna facility ya mpira, kwa sababu wanajua hawa ndo wanaojua mpira na watatusaidia.
Upinzani.
Lakini pia in the spirit of competition, siku zote wewe ukienda kucheza sehemu, mtu wa kwanza ambaye atakuunga mkono ni mpinzani wa yule, na hakuungi mkono katika njia ya chuki, kwa sababu unajua michezo ni ushindani.
Ni hasimu mkubwa wa mtu ambaye anacheza naye.
Kwa sababu mimi kama nikiwa shabiki wa timu nyingine siwezi kutaka kuiona inafaa vizuri kimataifa. Leo hii sisi watu wa Manchester hatutaki kuiona Man City inafaa vizuri UEFA.
Alafu si ndio utani wa jadi unaingia.
Barcelona pale Madrid, unafikiri watu wa Barcelona walishabikia ile Madrid alivyomfunga Liverpool, lakini watu wa Manchester si tulishangilia na tulishangilia kweli kweli.
Si ndio utani wa jadi unaingia pia hapo lakini.
Kwa hiyo vitu vingine unapokuwa kama rais, you might want to avoid them kwa sababu they are too petty for you. Kwa hiyo in my opinion, rais yani alitengenezea legitimacy kauli ya Senzo, even though Senzo naye hata yeye kwao South Africa siasa zipo, na sisemi hivi yani kwa njia ile kwamba wewe mbona unatusema sisi alafu kwenu pako hivyo. Just that wakati mwingine huzioni hizo siasa zikipewa kipaumbele, na ndio maana wenzetu wanapiga hatua.
Jemedari, umeona nini?
Lakini Senzo mimi naona kama kuna dosari ambazo ameziona zaidi ya kupokea wageni.
Ukumbuke alivyokuwa anatoka Simba kwenda Yanga, alizungumza kitu gani kama unakumbuka?
Talibu, sasa naye amekuwa Mtanzania.
Amekuwa Mtanzania eh?
Alizungumza yale yale.
Kwa sababu kwenye hii kauli yake yenyewe imejaa siasa, wala haikuwa ya moja kwa moja.
Sasa hivi yuko nje ndio maana.
Alipaswa kutuambia moja kwa moja makosa yetu. Yes, ndio maana amesema hapa
Jeff, kwa sababu angekuwa anatusaidia, he is an expert.
yes, kwa sababu Jeff hapa amesemaje? Unajua, amesema hakuwahi kumsikia Senzo akiwa na kigugumizi.
Kwanza jemedari, huwaga mimi nakuogopa sana ukiwa unachambua huku umesimama.
Kwa hiyo Senzo leo amekuwa na kigugumizi, kitu ambacho sio kawaida yake. Alikuwa anajaribu kutafuta maneno ambayo
Hayatomgusa baba wala mama.
hayatotuumiza, yani hayatomgusa Simba, hayatomgusa Yanga, ni na yeye anataka kuwa katikati, kama ambavyo amesema ni gumu kufanya kazi kwa sababu utakiwa uviache vitu ulivyovizoea uviingie kwenye vitu ambavyo hujavizoea.
Katikati yani.
Ni ngumu yani kufanya kazi.
Lakini si ameeleweka vizuri na somo limeingia.
Nasemaje? Mimi kwangu nimemuelewa, lakini nimemuelewa kama mwanasiasa. Sawa?
Aya.
Yes, alitakiwa
Anyways, unaenda na point aloizungumza.
nasemaje? Alipaswa kuwa straight kutueleza makosa yetu. Kwamba bwana, nyinyi nimekaa na nyinyi kule.
Kasema, lakini jemedari,
Nasemaje maestro? Kauli imejaa siasa.
Jemedari, yani kauli yake imejaa, no, imejaa siasa.
Play hapo imejaa siasa, haikuwa straight kwamba sisi nyinyi nimekaa na nyinyi.
Haujaokota chochote.
Kitu kimoja tu kikubwa, professionalism. Unachokitaja weledi ndio kitaja kwa rais wa TFF.
Na nadhani kinabeba chote, kinabeba kila kitu yani. Au he's right.
Engo ziko nyingi, yeye ni administrator, angetuambia makosa yetu.
Kwa hiyo nataka
Sawa?
professionalism.
Nasema hilo ni neno la general, la jumla. Sawa?
Kwa hiyo takiwa kuzungumza makosa labda kuna sehemu akiwa
Walioguswa
Administrator amekaa hapa ameishi.
Simba alifanya hivi ikawa hivi,
jemedari, jemedari wa jemedari
Sio alifanya hivi. Nyinyi mnakosea kwenye jambo moja, mbili, tatu, nne, mimi nimekaa.
Mimi nahisi Jemedari anachomaanisha ni
Nyinyi makosa yenu yako hivi.
jemedari yeye alikuwa anataka afunguke kama alivyofunguka Milovan.
kwamba angetoa elimu. Yaani angetoa elimu zaidi kujua kwamba kosa liko hapa, mnatakiwa mfanye hivi na vitu kama hivyo.
Yes. Kama nyinyi kwenye mambo yenu mnayakosea hapa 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 hapa.
Kitu ambacho ni sawa, lakini hoja ya msingi tumeipata.
Full stop. Lakini yote hiyo inabebwa kwenye weledi
Yeah.
ndio alichozungumza.
ambayo ukimwambia mtu tu maestro kwamba wewe una weledi, in what sense?